Wasia wangu kwako ewe mwana wa Mungu ni kwamba mwaka huu wa 2024 inamaanisha, wacha nikuambie, kwa wale ambao wanaishi karibu na mto watakuambia hivi, wale ambao wanakaa katika uvuo wa bahari ama wale ambao wanavua watakuambia hivi, unapoenda kuvua samaki kisha baadaye ukutane na nyoka ama wanyama wengine kama mamba, wanyama wa aina hiyo, usitoroke. Maana mahali hapo inamaanisha hapo ndipo kuna samaki. Mahali ambapo unaona hatari, hapo ndipo kuna samaki. Mwaka huu kwa chochote kile ambacho unaanza, kisha baadaye ugundua kwamba unakumbana na changamoto, usikate tamaa, usiache, endelea kukimbia nacho. Hapo ndipo kuna msaada wako. Labda umeanza mwaka vizuri mwaka huu, lakini pale mwanzoni umeanza kuona changamoto, unasema wa, mwaka huu utakuwa mgumu sana, mwaka huu utakuwa hatari, mwaka huu sijui utakuwa na nini. Ningependa kutia changamoto leo, usitoroke mahali pale, kaa hapo, maana hapo ndipo kuna baraka za Bwana, hapo ndipo mambo makubwa ya Bwana inakuja kutendeka. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mwaka huu nakupa tu ushauri kama mwana wa Mungu ambaye umebarikiwa, kama mwana wa Mungu ambaye unajua kwamba Bwana amepanga mambo mema kwa ajili ya maisha yako. Hebu nikwambie hivi, kama mwaka uliopita ulifanya vitu fulani fulani na vitu hivyo havikuzaa matunda, usivirudie tena. Mwaka huu fanya mambo tofauti. Weka Mungu mbele, fanya mambo tofauti. Jambo lingine ambalo nataka kushauri pia, mwaka uliopita ulikuwa umebeba watu, ulikuwa umebeba dhambi za watu, ulikuwa umebeba makasiriko, ulikuwa umechukizana na watu. Mwaka huu 2024 na kushauri, Yesu akiwa mbele, jifunze kuwasamehe, jifunze kuwaachilia na jifunze kutembea safari hii ambayo ni ya wokovu pamoja na Yesu Kristo.